Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati ananitambulisha hapa Alwatan Abdulaziz alisema mimi ni afisa habari wa klabu ya Yanga, lakini sasa hivi CV imeongezeka kidogo, ni afisa habari wa klabu inayocheza robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Lazima mjue maafisa habari wako wengi, hata Mazembe wana afisa habari, lakini atabakia nyumbani. Bamako pia wana afisa habari, atabakia nyumbani. Kwa hiyo CV inaongezeka na inshallah tutakuwa afisa habari wa kwanza ambaye nitavaa medali ya CAF. Tuseme inshallah.
Inshallah. Sema inshallah Isa.
Nani aseme inshallah?
Kubwa ambalo tumewaita hapa ni mambo makubwa mawili. Kwanza, nyote nyinyi mnafahamu jioni ya leo Young Africans kwa maana ya taasisi yetu, timu yetu ya wanawake Yanga Princess ina mchezo kwenye uwanja wa Uhuru, mchezo wa dabi dhidi ya Simba Queens. Huu ni mchezo muhimu sana kwa Yanga Princess kwa sababu ndio utarudisha momentum yetu kwenye kutafuta ubingwa wa ligi ya wanawake msimu huu. Malengo ambayo tuko nayo Young Africans ni kuhakikisha tunabeba kila kombe tunaloshiriki msimu huu. Tumeshafanya hivyo kwenye ngao ya jamii. Tunataka tutetee makombe yetu matatu ya msimu uliopita, ngao tayari bado mawili kwa maana ya kombe la shirikisho la Azam, lakini pia na ligi kuu. Tuna CAF Confederation, lakini pia kwenye ligi ya wanawake tumesema safari hii tusitoe faraja kwa watu, kwa sababu kuna watu mwisho wa msimu ukimalizika wakiwa wanazungumza na wanachama wao huwa wanataja mafanikio ya timu ya wanawake kama mafanikio ambayo taasisi imeyapata. Kwa hiyo tukasema safari hii msimu huu tuchukue kila kombe. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, technical staff imejiandaa vizuri, wachezaji wako vizuri na wanajua umuhimu wa mchezo. Last time tumekutana na hawa madunduka wanawake, walibahatika kupata sare, tulipigwa moja ya kichwa kikali pale, second half wakaja wakasawazisha. Tukajaribu kuwakimbiza sana, lakini bahati ikawa nzuri kwa upande wao wakapata sare ya 1-1. Kwa hiyo ni mchezo muhimu na niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, hasa wale Yanga Dadas, hii ndio mechi yenu ya kuja kuisupport timu yenu. Tujae kwa wingi uwanja wa Uhuru, tuwape nguvu dada zetu waweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Tukishinda leo, maana yake tumekata pointi zile na rasmi tumekaa kwenye momentum ya kukimbiza ubingwa. Jambo la pili, nimefika hapa Lampard Electronics. Nimekutana na ndugu yangu Isa ambaye yuko upande wa pili kwa sababu tu ya taratibu nyingine za kimaisha.
Naam. Za furaha.
Taratibu nyingine za kimaisha tu tunafahamu maisha yanapokuwa magumu, ukipata sehemu ya kupata riziki basi ishikilie hata kama nafsi yako haipendi.
Za furaha.
Kwa hiyo tunafahamu Isa ni mwananchi, alikuwa mwananchi zamani, baada ya hapo akaenda Chamazi kutafuta riziki, riziki ilipokuwa ngumu kule akahamia sehemu nyingine. Ni mtu anahangaika hangaika kutafuta riziki, lakini tunafahamu asili yake ni wapi.
Atakaa kwenye mstari siku moja.
Isa bwana ni balozi wa kampuni inaitwa Haya, na hii Haya ndio wadhamini wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa. Na hapa niliclarify hili jambo. Juzi niliona mchambuzi mmoja Isa akijaribu kutoa orodha, takwimu, sijui niite ni taarifa, kiasi ambacho wapinzani wetu wamekiingiza, watani wetu kwa maana ya Simba, na kiasi ambacho Young Africans tumekiingiza. Pengine alikuwa na nia njema, lakini kutokuwa na taarifa ndio taarifa yake ikakosa usahihi. Alisema Simba ndio timu iliyoingiza zaidi kwenye michuano hii, iliyoingiza fedha nyingi zaidi kwenye michuano ya Afrika. Lakini kimsingi nasema hakuwa na taarifa sahihi kwa sababu sisi Young Africans ukifanya shughuli za michuano ya kimataifa kiasi tulichokiingiza hatuzungumzii tu kwenye pato ambalo tunalipata baada ya kufika robo finali. Sisi tunafanya evaluation yote ya viwango tulivyoingiza. Wakati tuna saini mkataba na kampuni kubwa kabisa duniani ya vifaa vya umeme majumbani na maofisini, kampuni ya Haya, tuliingiza kiasi cha 1.5 billion na tulisema specific hela hii ni kwa ajili ya CAF Confederation, michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kama wewe shule ulikuwa haukimbii umande na haukubahatika kusoma HKL, unajua sometimes shida ni HKL, mtu anaihamishia kwenye science, anataka naye mtu wa mahesabu. Kama ulisoma HKL tumekusamehe. Ila kama ulisoma hesabu vizuri, huwezi kuiacha 1.5 billion ambayo Yanga tuliipata kutoka kwa Haya. Unaiweka pale. Tuna mauzo ya jezi za Haya, na hizi ndio jezi pekee zimeuzwa shilingi 50,000. Zimeletwa mara ya kwanza zikamalizika, mara ya pili na mzigo umeisha, mara tatu mzigo mwingine huko pale unaelekea kumalizika sasa. Kwa hiyo tukifanya evaluation ya fungu ambalo Yanga tumelikamata kwa michuano ya Afrika, Ni over 3 billion. Over 3 billions. Lakini sisi sio watu wa kujivunia majivuni, maana unajua shaka sisi mafanikio yetu makubwa ni mataji. Hii taasisi tupate mataji. Sasa watu kitu kidogo tu wanataka kujivunia. Sisi watu wa majivuno. Ili timu ambayo inaongozwa na viongozi sahihi, viongozi vijana wenye maono makubwa. Tumeingiza kiasi hicho cha pesa kwa michuano hii tu ya Afrika. You can imagine. Afrika tu, yani kucheza hii group stage, udhamini plus mauzo hayo, hatuja add hapo gate collection. Ndio maana nawaambia ni over 3 billions Young Africans imeingiza kwenye hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo utawasaidia ndugu zangu hao wa HKL ambao kidogo hesabu zilikuwa zimekataa. Sasa haya ambao wameipa nguvu kubwa sana Young Africans, na ndio kwa kiasi kikubwa wametupa nguvu ya kuwa na kambi nzuri kwenye maandalizi ya mechi zetu home and away mpaka tunakwenda hatua robo finali. Ndio hawa haya pia wamempa maisha ndugu yetu Isa kuwa balozi wa hii kampuni, na nimpongeze pia ndugu yetu pambanaji kijana wa Tanzania ambaye anafanya mambo makubwa. Jua Lampard Electronics ni vile tu ni Mtanzania mwenzetu, ndio maana hapewi sifa zake inavyotakiwa apatiwe. Lakini miongoni mwa vijana wa Kitanzania wadogo ambao wanafanya mambo makubwa. Kupata kijana wa umri huu mdogo na anaweza kulipa kodi kubwa kwenye serikali yetu, maana yake huyu mtu sio tu kwamba anahudumia Watanzania kuleta vifaa ambavyo ni bora, lakini pia analipa kodi ambayo inasaidia maendeleo ya nchi yetu. Si ndio bwana? Kwa hiyo nimefika hapa, nimekutana na Isa, mimi kuja kufanya manunuzi ya vitu kidogo hapa. Balozi akaniambia tuzungumze kidogo mawili matatu. Mimi nikasema mimi nani bwana? Mimi ni afisa habari wa wananchi. Kazi yangu ni kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi na kukutana nao sehemu yote ukiwemo wewe. Kwa hiyo tumsikilize ndugu yetu Isa atueleze hapa Lampard Electronics kuna mazuri gani yanapatikana hapa, lakini kubwa atueleze yeye kama balozi wa kampuni ya Haya vitu gani bora ambavyo tunaweza kuvipata kwenye kampuni ya Haya. Watu wengi nimesikia wakizungumza kuhusu TV, majiko na nini na nini, lakini nimeambiwa leo kuna bidhaa mpya imekuja hapa ambayo Tanzania haipo. Ndio kwa mara ya kwanza inapatikana hapa Lampard Electronics. Kwa hiyo tupate fursa hii uweze kutuonyesha, yes, na Watanzania wapate kuona na tujue ubora wa hizi bidhaa kabla mimi sijafanya manunuzi yangu. Maana ndio kununua vitu share hapa.
Naibebaje?
Na ibebaje hii TV kutoka nayo nje.
Anakuja na usafiri gani?
Kwa hiyo nawashukuru sana Lampard Electronics na niwaambie waandishi, sio kwamba tumefanya maigizo. Huu mzigo saa 2 kamili usiku leo nitaupost kwenye peji yangu. Mzigo umefika na umewekwa pale ukutani, maana nimeambiwa bwana mnafanya delivery na mnaniwekea hapa.
Ni free delivery na kufungia ukutani kabisa.
Kwa hiyo saa 2 nitaingia live Instagram na mtaona mzigo wa Haya ukiwa nyumbani. Kwa hiyo nimwambie pia na mama mkwe wangu ajaye, mwanao haji sehemu mbaya. Hata kama sina hela nina watu. Kwa hiyo cha muhimu wekeza elimu kwa mwanao, anakuja kupata mume bora. Na yeye awekezee elimu. Sije katumia tu zangu zote. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zanguni na niwakaribishe mashabiki na wanachama Young Africans kwa kipekee.